Nipo vizuri. Unapika wewe binti. Sasa mke wangu.
Kwa mume wangu ndio umegoma kuniambia unafanya kazi wapi?
Sikiza mke wangu. Hauli vizuri, hauvai vizuri,
Nakula, navaa vizuri, na vizuri, imejaa umepuliza.
haunenei vizuri, gesi sijapuliza. Sasa shida nini? Don't worry about my occupation. I'm your husband. That's all you need to know. Let me worry about that. Sawa?
Okay.
I love you. Now go inside.
Ngo. Mtaalamu, shikamoo.
Marahaba, keti chini hapo.
Mtaalamu, nimekuja mguu wa kwako baba, nimekuja kulalamika kuhusiana na mme wangu. Mpaka sasa hivi ninavyokwambia, sijui kazi anayoifanya, na anaonekana anafanya kazi ya maana sana na ana hela, kila kitu ananipa, kila kitu napata. Sasa kazi ya leo nataka nijue kazi yake anayoifanya na michepuko yake yote ife, zile hela zote nile peke yangu.
Hilo limeisha. Oh. Puliza humu. Nimemaliza.
Jehova Adonai Jehova. Hivi bosi, mizizi haifai kwa dawa kweli? Au una mteja?
Kiru. Mume wangu.
Kwa umeona haitoshi umenifuata kazini sasa, si ndio? Mbona una shukrani wewe binti, unanichunguza kwa nini? Unakula vizuri, unalala vizuri, hauna kitu unakosa, kwa nini unanichunguza hadi kazini? Bosi, huyu nimemjengea hadi nyumba. Kwa hasira kwenye ukuta nikapiga white skim all put. Nyumba ipatwi na fungus ovyo ovyo, inadumu miaka mingi. Kwenye dari huku nikapiga magic gypsum board zote hizo za Magic Builder. Nyumba hata ikiwaka moto ile magic gypsum board haishiki moto ovyo ovyo kwa ajili yake. Kwani bosi amekuja kufanya nini huyu?
Amekuja kujua
Ongea vizuri bwana, mambo yashakuwa serious, ongeagi hivyo.
kazi yako na kuua michepuko yako.
Kuwa michepuko. Kwa hadi sasa hivi umefanikiwa nini yani?
Tumeua michepuko.
Ah. Hamwezi mkarudisha nyuma zindiko lilivesi yani vizuri nyuma.
Hiyo haiwezi.
Wife. Umemua mdogo wako Tausi.
Nini?
Yaani Tausi wewe ulikuwa ukisafiri, Tausi anakuja pale Ikulu Magogoni headquarter tunafanya yetu.
Mume wangu.
Toa taarifa kabla ya kuua, ndo tatizo lako, hutoi taarifa.
Mume wangu umefanya nini lakini kwa
Toa taarifa ukiwa unataka kuua. Ah.
nipige visa sasa. Oh. Ongea haraka haraka, mimi na mama amezidiwa.
Hiyo sihusiki mimi hiyo. Yaani kiukweli vijana wa taifa hili wanakosa misingi, misingi inapotea. Yaani miaka inavyozidi kwenda zile itikadi za kiume kwa vijana zinapotea. Yaani sasa hivi unakutana na kijana anakuambia mimi mpira sio vitu vyangu. Yaani sio football nini? Mimi vitu vyangu vya akili. Tulia nani wewe? Watu wenyewe wanaosifika kwa akili duniani Waisraeli ni mashabiki wa mpira. Na kama hujui Waisraeli wengi mashabiki wa Yanga. Ndio maana alikaa miaka 40 jangwani. Umenipata vizuri Samson hiyo? Na wakaona haitoshi, sasa hivi wamemleta ndugu yao pale Yanga, Israeli Mwenda. Umenipata Abdulrazaki nani wewe? Shebirumbi sijui. Halafu vijana wa zamani walikuwa wanajua majukumu yao. Yaani mtu majukumu anayafanya vizuri kiasi kwamba mitaa inamkumbuka, inapachika jina. Utasikia Mtoni kwa Azizi Ali amefanya makubwa. Sinza kwa Remi ameacha alama. Unasikia Gongo la Mboto, yaani Mboto gongo lake lilitumika kufanyia vitu, sijui vitu gani, lakini wamemkumbuka. Hutokaa usikie Kimara kwa Kevo mpaka unaingia kaburini. Mbagala kwa Chibi hutokaa. Chibi wanauzaga tu nani chips. Alafu zinakuwa tamu, heshima yao. Alafu mitaa ya Ubungo mimi ndio inanichanganyaga Ubungo mitaa yake. Kwanza kuna Ubungo maji, alafu kuna Ubungo maziwa, alafu kuna Ubungo Riverside. Pale maziwa na maji vimekutana, Ubungo Riverside unapata vyote maziwa na maji. Unalipata nani? Melkizedeki. Na katika kitu wananiudhi vijana wa sasa hivi ni wanakosa faragha. Yaani anakuwa mtu na mpenzi wake faraghani, anajirekodi. Mnataka tuone nini? Vijana wa zamani walikuwa na haja ya kujirekodi. Ukitoka kwa mpenzi wako unaenda kwa washikaji unawaambia hivi, oya, nusa hiyo. Wana wanaenda. Oya kweli bwana. Yaani hamna haja ya kuelezea mengi. Sasa hivi wanajirekodi, mara si miguu juu, high heels, Mara si tattoo. Kwanza ukifanya ile kazi yako vizuri, huna muda wa kujirekodi.
Ya unaenda tatu hapo uonyeshe tatu. Ya nini? Ya nini? Na ndugu zangu, mwanaume wa kweli ana sifa zake. Na sifa mojawapo ya mwanaume wa kweli, hawezi kumpa dalali hela yote. Dalali hapewi hela yote. Ukishamalizana na mwenye nyumba umelipa labda miezi 6, kwanza sita mingi, mitatu. Unamfuata dalali unamwambia, "Wewe njoo tuongee damu yangu, tushindwane. Sikia mwanangu. Mimi nakulinda, chukua hii hapa." Na unamlinda kweli. Na ukileta mizinguo mizinguo, kwanza unajenga nyumba yako mwenyewe. Kwani shilingi ngapi bwana? Mjini hapa mitikasi kibao, unajenga nyumba yako.